Jambo la saba ambalo limefanya watakatifu wengi wasifanikiwe au limekuwa kongwa la mafanikio juu ya watakatifu ni kutokukiri kwa kinywa chao yale mafanikio ambayo Mungu amewaonyesha. Iko hivi, au andika, kutokukiri mafanikio au kutokukiri haki yao ile ambayo Mungu ameiweka kwenye neno lake au ambayo umeipata katika unabii. Yaani hauyakiri yale maneno, hauyakiri hayo mambo, unakiri tofauti na haki yako ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Limefanya watakatifu wengi wampende Yesu, lakini hawayaoni mafanikio kutoka kwa Yesu au hawazioni baraka kutoka kwa Yesu, kwa sababu kile anachokikiri na Yesu alivyomwahidi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimekuwa ni kongwa kubwa. Hiyo kwanza imemfanya watakatifu wengi imani zao zidumae, kwa sababu wanakiri kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Sasa kama kuna mtu unanielewa vizuri. Yaani kinywa chako, Mungu amekupa kinywa hicho. Lengo la kinywa chako, na mwingine anadhania ulipewa kinywa kwa ajili ya kula chakula na kuongea na watu na kusengenya na kufanyaje na kunywa maji. Hivyo ni vitu vingine vya dharura. Lengo la kuumba kinywa, Mungu alikiumba kiwe kinaweza kuumba kama yeye alivyo muumbaji. Umenipata vizuri? Yaani kinywa chako hicho ukikitumia vizuri kitakuumbia mambo mema, ukikitumia vibaya kitakuumbia mambo mabaya, kulingana na ukiri wako. Sema amina.
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani kinywa cha kwako, sema yeye, kitakupa matokeo kulingana na utakavyokitumia.
Eh.
Umenielewa vizuri? Ukiamua kukitumia kwa kikufanye uwe maskini, kitakufanya kuwa maskini. Ukiamua na kinakufanya kuwa maskini wakati unapambana, ila unakuwa wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, na una nguvu za giza. Umekutana na madhabahu ya Mungu ishakuombea, imekufungua kabisa, umefunguliwa kabisa, ila bado wewe hauna badiliko lolote, kwa sababu shida sio ufungulivu, shida sio mtumishi, shida sio Mungu, shida sio madhabahu, shida ni wewe mwenyewe, kinywa chako. Baada ya ufungulivu unakiri nini kwa kinywa chako? Hapa yani leo hivi vitu vya leo, hivi vitu vya leo, mimi wakati ninaandika huu ujumbe machozi yalinitoka. Kuna vitu niliandika nikaanza kutafakarisha, nikaanza kulia. Mmenielewa vizuri? Naomba leo mnisikilize vizuri. Haya mambo ya leo nataka nikuhakikishie, kuna asilimia watu wengi imekuwa ni donda ndugu kwao. Halo? Sasa kwa muda muda sasa mmeshagundua, niliwaambia agano langu la Mungu la mojawapo ya maagano ya Mungu, mimi sio mtumishi maskini. Yaani sio mtu kwa sauti na pia na kwa neno lake hilo andikwa humu. Sema amina. Sasa nikianza kusema sijui kama Mungu atanifanikisha, tayari naanza kukiharibu kile Mungu alichoniambia, najiumbia kutokufanikiwa, najiumbia umaskini. Ndio maana nasema kwa ujasiri mkubwa, mimi sio nani kabisa, na mimi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu duniani miaka 25 ijayo watakaokuwa na uchumi mkubwa ambao utakuwa tunahubiri Injili na ndege tena, sio na magari. Si upo? Si Mungu akupe uzima, si upo? Si unaniona leo? Na hata leo niko na nyinyi hivi. Sasa sio utakuwa unaniona kwenye TV na unaona makongamano makubwa. Hii picha uipige urekodi ulinganishe miaka hii. Ili wakija kusema kama huyu mtumishi Freemason na nini, usema unakumbuka tulianza naye, ona alikuwa hapa, alituambiaga haya maneno zamani, miaka 20 imepita. Sema amina. Hichi ninachokikiri leo, wewe kirekodi, uende utunze tu. Kama hujui kutunza, peleka benki wakutunzie baada ya miaka 20, kama naomba ile karatasi yangu. Halo? Unanielewa? Kwa hiyo kinywa chako kinavyokuwa kinakiri ndivyo inavyokuwa. Sijui kama nitaweza kwa kweli. Zangu mimi sio bodaboda, mimi nitanunua ya matairi manne gari, sio tena bodaboda kwenye ukoo mzima. Sawa, kwetu ni mimi kipindi Gari zilikuwa zinaleta maiti, zinaleta watu walio, yaani nyumbani kwenu, mfano mnakuwa kwenye ukoo, gari zilikuwa zinaleta msiba. Haijawahi kuleta mema kwenu, lakini mimi nitaipeleka kwa mema.
Amen.
Unakiri hivyo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kwa taarifa yako nikwambie, uzima na mauti iko ndani ya kinywa cha nani? Cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua 8 mstari wa 20 na ngapi? Mstari wa 21. Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21.
Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Inasemaje haraka? Mauti na uzima. Halo? Ukitaka usisinzie mtu wa Mungu ni face me. Yaani huo unanipenda kuniangalia. Umenielewa? Ukiangalia angalia chini hivi usingizi. Shetani anafahamu hapa ndo nakupa maarifa. Sasa anajua kinywa chako amekivuruga kinanenaga hasi kila siku. Anajua kinywa chako ndo kinakuletea matokeo mabovu. Sasa anaangalia hapa kupiga usingizi ili ukitoka hapo tena endelee kunena udhaifu. Mimi sijui kama nitaendelea. Wanamwambia gonga muhuri, hawezi kuendelea. Mapepo yasema gonga muhuri wa kushindwa, ameshakubali mwenyewe. Asema uzima na mauti,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wa kwako wewe. Yaani wewe ndio unaweza ukatamka mauti kwenye biashara yako au ukatamka uzima kwenye biashara yako. Jiulize, ulimi wako unatamkaga nini kwenye kazi yako? Unatamkaga nini juu ya watoto wako? Pengine unakatoto akana akili kako shuleni kana kuwaka ka mwisho, yaani wa kwanza kutoka mwisho, wenzake wa kwanza kutoka mwanzo, yeye wa kwanza kutoka mwisho. Sasa wewe katoto nakashika asubuhi kakiangalia daftari zake kama hivi, unaangalia hivi, yaani unanona daftari hivi, wewe kichwa chako kina akili? Yaani mtoto wako huyo juu, kichwa chako kina akili wewe? Sasa wewe uko darasa la tatu, hujui hata moja jumlisha moja. Yaani wewe kichwa chako kilishakufa. Shetani anasema mpigie, piga muhuri mtoto wa huyu. Mama yake kakiri kichwa cha mtoto kimekufa. Piga muhuri kwamba kimekufa. Wanapiga muhuri. Wewe ndio umemroga mtoto. Amekuja na zero. Hivi amekuja na zero. Umenielewa? Unaiangalia ni zero, unasema hivi, sikiliza. Hii zero ni kwenye makaratasi, mwanangu una akili. Unanielewa? Unasema hii sio ya kwako hii, mimi mwanangu nakujua una akili. Unaanza kumuumbia ufahamu.
Amen.
Unanielewa? Nikwambie kitu. Kuna wakati shetani hawezi unasafiri gari basi nasikia ajali inatokea kama inayumba. Ukianza kusema tunakufa, tunakufa, wewe umeshakubali. Mapepo ambayo yamekuwa asababisha ajali kutafuta damu yanaanza kusemaje sasa? Uwa, tayari huyu tayari ameshakubali. Lakini mwingine yuko naye anasema mimi sifi bado muda wangu. Ndio maana mimi nawaambiaga hivi, mimi sitakufa sasa hivi, nitaishi miaka zaidi ya 120 na bado nasimama hivi. Sasa wewe nimekwambia weka benki na wewe uombe Mungu akupe miaka kama ya kwangu, sababu sijui kama wewe utaifikisha. Ili siku hiyo uweze kushuhudia. Tunakufa, tunakufa. Sikuthamini, ni wakati kabisa miaka zaidi ya 120 nitaishi hapa duniani mpaka nipeleke injili mataifa yote ya uamsho. Hapa nitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kwamba nitakuwa simami eti wanatoa nje kuniweka juani, hapana. Halo. Kwa hiyo unamuumbia kuombea, kumbe wewe ndio unajiroga kwa kinywa chako. Si kuna mtu ananielewa? Mbwa huwa haingiaji ndani ya nyumba na ndani ya nyumba. Yeye mtoto anakaa ni saa 9 ndo anakuja, sikia anapiga mlango. Hey, hey. Wewe hivi una kiburi? Anasema mama bwana, mimi nilikuwa tunazunguka huko mtaani. Kwani mbwa si wanazunguka zunguka mtaani kutafuta makombo huko? Nilikuwa nazunguka tu kwa marafiki zangu huko. Saa 11 asubuhi ndo anakuja. Wewe ndo ulimroga. Tena nasikia hapa nisize sana. Ulimroga mtoto wako, weka mkono wako kwenye kifua, kwenye moyo. Sema, ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta kila maneno ambayo niliwahi kutamka juu ya watoto wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya familia yangu. Maneno yote nilikuwa nimeyatamka kinyume na mapenzi. Mathayo sura ya 12 mstari wa 37.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 37.
Biblia inasema, kwa kuwa kwa maneno yako
Inasema, kwa kuwa kwa maneno yako,
utahesabiwa haki,
yaani maneno unayoyasema wewe, sema hey. Nimesema ukitaka usisinzie unitazame. Ukiangalia chini utasinzia tu dakika hii. Alafu kwa wale wageni kanisa hili tunaruhusu, ukisikia usingizi unakusumbua sana, unaruhusiwa kusimama kushindana nao. Amen. Unanielewa vizuri? Anasema kwa maneno yako utafanyaje?
utahesabiwa haki,
Utahesabiwa haki. Yaani kwa maneno ya kinywa chako unahesabiwa haki yako. Yale unayoakiri kwa kinywa yanakuwa ni haki yako kuyapata. Sema amina. Yale unayoyasema kwa kinywa chako Mungu anayahakikishia, anayadhibitisha kwamba ni haki yako kuyapata. Yanaweza yakachelewa au yakawahi, lakini ni haki yako pia. Kama ambavyo ni haki yako kufanya vitu vingine hapa duniani, ni haki yako kula, ni haki yako kuoga, ni haki yako kuvaa, ni haki yako kupeleka kusoma shule, ni haki zote zote za duniani. Ndivyo yale maneno unayosema mbele za baba yako yanakuwa ni haki yako kuyapata. Yawe ni mema, yawe ni mabaya, unayoyatamka ni haki. Ehe.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yale yale ambayo unayatamka yanaweza akakupa haki ya kuwa huru au yakakupa haki ya kuwa kifungoni. Nimekwambia kinywa chako kinaweza kuletea hatia. Sikiliza, unapokuwa unatamka maneno mabovubovu kwa mtoto wako, tafasiri yako wewe ndio unampelekea mtoto wako vifungo vya kiroho. Wewe ndio umemsababishia iwe ni haki yake kufungwa kiroho, kwa sababu maneno yako ni haki mbele za Mungu. Unapotamka yale maneno yanathibitishwa, adui anaenda kufunga, anapata uhalali wa kumfunga mtoto wako, mume wako, ndugu yako ambao unamtamkia maneno mabaya. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Mume wako yote unayemtamkia mabaya, yale maneno inakuwa ni haki, unamfunga. Lazima uchunge sana ulimi wako, kinywa chako. Kama unahitaji mafanikio ya kiungu, huo unakiri zile mambo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiri maneno ambayo yamebeba utukufu wa Mungu. Haijalishi mazingira anasema nini, haijalishi waliokuzunguka anasema nini, haijalishi harakati zote, haijalishi mfuko wako unazungumza nini, usikubali kuzungumza maneno hasi tofauti na unavyotaka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haijalishi umetisha vipi. Mfano mume wako amekuacha lakini unapata taarifa yupo mahali, usiseme sijui kama atarudi, sema najua atarudi. Maadamu uko kwenye neema ya Kristo, uko kwenye madhabahu, kiri kile ambacho ni nguvu ya kimungu, kwa sababu ndani ya kinywa chako kuna nguvu. Unapokuwa unakiri zile maneno yenye nguvu, ile nguvu ina activate kitu kwenye lile jambo ambalo ulikuwa unatamka. Leo hujauza biashara yako, sema mimi leo sijauza, ila kwa sababu bado nina afya. Mimi sio wa hapa, biashara yangu haitakuwa inakwama, haitakwama. Unazungumza maneno yenye afya, sema amina, ili iwe ni haki yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa vizuri? Warumi 10:10. Warumi 10:10. Warumi 10:10. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Warumi 10:10.
Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini
Inasemaje? Kwa maana kwa moyo mtu unaamini, sema amina.
hata.
Kinachoamini kwanza ni nini?
Moyo.
Alafu sasa hii ndio tafasiri kubwa ya imani. Leo sitaki sifundishi somo la imani. Mungu akinipa kibali nitafundisha imani kwa upana. Nataka nikudokezee kidogo. Hii ndio siri ya imani. Imani ni kile ambacho moyo kwanza umekiamini moyoni. Alafu haishii hapo. Ukisema nimeamini moyoni, haishii hapo. Unaweza ukaamini moyoni lakini jambo halisitokee. Yaani uko kama hapa moyoni unasema hivi, moyoni, sikiliza vizuri nyote hapa. Moyoni unasema hivi, mimi naamini nitakuwa sio mtu wa kawaida.
Mimi naamini nitakuwa sio mtumishi wa mkoa wala wa wilaya, mimi ni mtumishi wa kimataifa. Mimi naamini sio mfanyabiashara wa sokoni sokoni hapo wa meza. Mimi naamini ni wa kufuata mizigo kuleta kuwauzia wengine hapa sokoni. Mimi yani ndani ya moyo naamini hivyo, si ndio? Unaamini hivyo ndani ya moyo, si ndio? Alafu kile unachoamini ndani ya moyo sasa. So, endelea hapo kwa moyo uamini.
Hata kupata haki,
Unapoamini kwa moyo inakuwa ni haki yako moyoni, si ndio? Ili sasa kitokee
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa. Sasa unapoamini kwa moyo, kile unachokiamini unaanza kuwa unakikiri kwa kinywa chako. Si kama unaelewa ninachozungumza. Hivi kuna watu hapa? Kuna watu hapa? Mmewasha simu? Sijaelewa sasa. Umeelewa nilichokisema? Nasema hivi, kwa moyo kile unachokiamini kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Usikae nacho moyo kwamba kitatimia tu, mimi nakiamini moyoni. Yaani kimoyomoyo nakiamini. Kimoyomoyo. Yaani mwingine anasema nikisema kisipokuwa watanielewaje? Yaani mfano mtoto huko hapa, wengine mnasoma sekondari hapa. Yaani wewe unajua kama mimi moyoni Mungu anaweza kunifanikisha kawa nikapata division 1 mtihani wa taifa, lakini nasema nikikiri nikipata division 4 watanicheka. Nisikiri niamini ili kishatokea ndo nije niwaambie. Akitokee unatakiwa mbele za watu, kwa sababu Mungu sana anataka ajitwalie utukufu kupitia wewe. Mbele za watu wanaambia mimi, na wanajua wewe hata mtihani wa mwaka ulipata 4, lakini unawaambia mbele ya wanafunzi wenzako, si ndio? Mimi mtihani wa mwisho wa taifa nimepata 1. Na nawaambia hivi, kama sio wa kwanza kimkoa, nitakuwa wa kwanza kitaifa. Kati ya